Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Jamani, asanteni sana wallahi, jazakumullah khair kwa maneno yenu mazuri na dua zenu. Allah yakhalikum liya ya Rabb, na tuwe pamoja kwa mkono kwa mkono, mkono kwa mkono kwa kheri ya Rabbi, na dawa zenu nazipata na message zenu ma kasartu, jazakumullahu khairan. Tayib, leo nitazungumzia katika silsila ya Ramadhani ghair namba 3, ana wal Quran. Allah, kabla sijaanza kuzungumzia hii, jana nilizungumzia katika ile ya Kiarabu ana wassalam, nilikuwa naambia watu uiweke kama unatumia kanga, leso, kama unatumia nguo ya sala special kabla ya Ramadhani uiweke, uitie mafuta mazuri top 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 na bukhur top top top, uifukize na msala wako na ujiwekee pahali mihrab yako, kwa sababu hivi uwe na yani na wewe unasali ghair. Tamam. طيب الآن tunaanzia mimi na Quran. Ana Ramadhani yangu tofauti na Ramadhani hii, nataka mimi na Quran. Kwanza nataka kuzungumzia subhanallah, ukiona ayat za Ramadhan ile dhukir fi Ramadhan fi surat al-Baqara, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayinatin min al-huda wal-furqan. Subhanallah subhanahu wa ta'ala anataka kukuonesha kama kuna sila baina ya Ramadhan na Quran, ziko pamoja daiman pamoja. Hata ukiona fi surat al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Ukiona pia katika surat ad-Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin. Subhanallah. Na pia utatizama pia hadithi ya Ibn Abbas, alikuwa anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuja Jibril kwake Ramadhan, anakaa anasoma naye Quran na anajifundisha naye Quran fi Ramadhan. Kwa hiyo al-Quran yani iko sila kubwa na Ramadhan. Na kitu kingine pia lazima ufungue yani akili yako, unaambiwa hivi kuna ibada ala hasab zile time zinapanda, yani time ya haj, ibada ya haj ndo top. Ramadhani alan ibada ya kufunga ndo top, baadaye inakuja yani kufunga na kusoma Quran. Alan tutazungumzia kuhusu kusoma Quran. Nataka uone vipi subhanallah thawabu ya qiraat al-Quran na inakuwa ukisoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfan fi kitabillah falahu biha hasana walhasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin aqulu alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Yani sisemi mimi alif lam mim harfu moja, la, itakuwa alif harf na lam harf na mim harf, kila harf ina thawabu yake. Yani wewe kila ukisoma harf, kila harf ina thawabu yake, subhanallah. Na kila harf inaye 10 na 10 Mungu anadhaif. Angalia vipi mudhaafat. Kisha nakuja sura Fatir, unatizama subhanallah, innal ladhina yatluna kitab Allahi wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Allah Allah Allah. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kaanzia innal ladhina yatluna kitab Allah, kaiweka mbele kwa kusali, kaiweka mbele kwa kutoa sadaka, kaiweka mbele? Kwa nini kaiweka, kaianzia? Wanakuambia maneno mazuri lil ulama, wanakuambia talama ulimi wako una dhikr, na taban akbar dhikr, top ya dhikr al-Quran. Ulimi wako ukiwa una dhikr, automatic mwili wako Allah ataisakhir ufanye mambo ya khairi. Wewe unasoma Qur'ani sana na unamwomba Mungu na dhikr katika ulimi wako, ala tul automatic itakuwa utasali, utatoa nafaka. Ndio hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kaanzia innal ladhina yatluna kitab Allah. Tayib ya jamaa, lan anala barakat alquran illa bitadabbur, siwezi kupata hii baraka ya Quran illa mimi natadabbar. Kwa nini? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakan liyatadabbaru ayati. Allah. Tayib, mimi vipi nifikie ile tadabbur? Nataka nifikie mimi tadabbur. Kwanza nikisoma ayati nasoma ahli aljanna, Nitkhayal mimi niwe nao ala sururin mutaqabilin, niko natkhayal mimi na rafiki zangu na familia yangu na wapenzi wangu, niko ala sururin mutaqabilin, tunazungumzia hii dunia na tabu yake, tunakumbuka ya Allah vipi dunia, na nasema ya Rabbi ij'alni minhum, ya Rabbi ij'alni minhum. Nikifikia ayati ya aljanna naomba Mungu Allahumma ij'alni fil firdaus al-a'la min aljanna. Kisha nikisoma aya wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alayhim, moyo wangu unavunjika, manake mimi niko katika hii, mimi nachanganya amali ya kheri na amali mbaya, fanataka Mungu anigfirie, anisameh. Nahisi kwa kudhil ndani ya moyo wangu, moyo wangu univunjika kwa sababu najua kama mimi ndo hii. Kisha nikizungumzia a'udhu billah ayati al-adhab na ahli an-nar na vipi hali zao, nasema a'udhu billah, a'udhu billah, ya Rab, Mungu usinijalie moto unishike, Mungu usinijalie Mungu, a'udhu billah, la mimi wala familia yangu, Allahumma inna na'udhu bika minan nar wa adhabil qabri wa adhabin nar. Unakaa unasema. Kisha nikisoma ayati nifaq, a'udhu billah, nasema Allahumma mimi sitaki niwe min almunafiqin, sitaki Mungu, a'udhu billah, usiniwache min almunafiqin. Na nikisoma alayati li fiha iman na adhama ya Mungu, nasema subhanallah, ona vipi adhama ile tafakkur fi ayati llah, tafakkur kwa khalqi ya Mungu katika jibal na katika dunia na katika vipi Allah kaiumba hii, nasema subhanakallah, niko na natafakar na natadabbar. Na nikija katika ayati iman, moyo wangu unakuwa una imani mkubwa, haina shak, haingii shak kabisa katika Qur'an au maneno ya Mungu, na amin ala tul, na sallim hii. Jamani, Al-Quran haya, Al-Quran inakuacha uishi uamke kama wewe ulikuwa unikufa, au man kana mayitan fa ahyayna waj'alna lahu nuran. Hii Mungu anakuachia nur katika Al-Quran. Subhanallah, dua alham walhuzn, ukiona ham na huzn, watu wengi wanasahau kuisema. Ukiona dhiki katika maisha yako, soma hadha dua. Rasul sallallahu alayhi wasallam katufundisha, ukiona ham na huzn, hadha dua: Allahumma inni abduka wabni abdika wabni amatik nasiyati biyadik madin fi hukmuk adlun fi qada'uk as'aluk bikulli ismin huwa lak سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Allah ya Allah, manake nini rabi' qalbi? Manake ukiona hii Rasul sallallahu alayhi wasallam hajaomba Mungu na dhiki na nini itoe katika moyo, la, kasema weka Quran, ij'al al-Quran rabi' qalbi. Wanakuambia rabi' qalbi kama vile maji yanashuka katika moyo wako. Unaona vipi mvua inashuka, jadwal inashuka ndani ya moyo wako. Wewe تخيل moyo wako kama ardh na mvua inashuka ndani yake. Vipi? Yani kama unasema Allahumma hyi qulubana bilquran, Mungu nijalie moyo wangu kama unikufa lakini unaamka kwa Quran. Na hii ndo maana rabia qalbi. Na manake nini pia rabia qalbi? Manake kama yule tunasema tarabbaa ala al-arsh, yani tamakkana wastaqar, yule mtu kakaa katika arsh ya mulk, yani kakaa na yani wewe takhayal kama unasema nini بالضبط, Mungu ij'al al-Quran mustaqarran wa sayyidan li, yani al-Quran hii inakuwa sayyid na mustaqar katika moyo wako. Vipi itakuwa? Itaingia ham na huzun? Mustahil, haiwezi kuingia ham wa huzun, au kama iko ham na huzun itatoka talama hadha alquran iko ndani yako. Tayib, kisha nakuja subhanallah, nikifikiria ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama siku ya Kiyama anaitwa ahli alquran. Mush so lazima niwe nahifadhi ile Quran, lakini hata nilikuwa naisoma daiman daiman, niko naisoma, unaitwa sahibi alquran, yule daiman na Quran. Iqra wartaqi kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilatuka ala fi akhiri aya. Kam soma kama ulivyokuwa unakuwa unasoma duniani, daima ulikuwa unasoma soma soma soma, manzila yako itafika katika aya ile ya mwisho ulifikia. Allahumma ij'al al-Quran rabi'a qulubina ya Rabb. Tayib, طب mimi nataka kudabbar, lakini haiji tadabbur. Vipi nifanye tadabbur? Wanakwambia tadabbur kwanza weka sidq nia. Kama mimi nitaishika hadha al-Quran na nitaweka sidq nia, nitaweka nia Kama mimi insha Allah mwaka huu nitaifanya vizuri na nitasoma Qur'an vizuri. Sheikh Saadi anasema nini? Anasema hivi maneno mazuri, kaulizwa kaifa tadabbur, akasema la tazalu taqra thumma taqra thumma taqra hatta yaftah Allahu alayk, hatta yaftah Allah ala qalbik. Yani soma kisha soma kisha soma mpaka Mungu atakufungulia katika moyo wako. Na hii inakuja kwa nia salima. Ya Rabbi ij'alna ya Rabb. Subhanallah, ukisoma ile mara kwanza utaihisi kama nzito, mbona mimi siwezi, mbona naisoma sio sawa sawa, mbona hivi, unakaa unafikiria ashan inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Lakini baada ya muda kila mara unasoma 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 utaiona sahel. Kwa nini? Kwa sababu Rabbil Alamin anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min mudakkir. Allahu akbar. Na mimi ndio nataka kufikia ni hiyo, nidabbar. Awal haja nitaleta mashaf yangu, kama hiyo mashaf iwe nayo maani alkalimat, kama nasoma Kizungu iwe maani ya kalimat Kizungu, kama nitasoma Kiswahili iwe na maani kalimat Kiswahili. Hiyo muhimu jiddan iwe nayo mashaf maani alkalimat, kwa sababu kama sijafahamu kilma yoyote niwe nitizame. Kisha nitaleta pia nitakwambia sasa hivi sasa tunakuja katika amal, yani vitu nitavifanya kwa sababu nataka kusoma na Qur'an na niwe na Al-Qur'an. Nikileta ile mashaf pia naleta katika mobile yangu nayo naishusha Al-Qur'an kwa sheikh yoyote nampenda, navyompenda yule sheikh, lakini si wale sheikh wanasoma qiraa ya saria, yani upesi upesi, la, nitaleta sheikh wanasoma qiraa pole pole, mathalan al-Minshawi, al-Husari, Abdul Basit, au wanasoma pole pole kwa sababu nisikie vizuri vipi ile kalima anaitoa katika mdomo wake, yani anaitoa, hal mimi naitoa sah kama yeye anavyoitoa? La, la. Hiyo moja. Kisha aina ya watu wana laan tunakuja aina ya watu wanatakasam aina tatu. Kuna watu wanasoma upesi upesi upesi, mashaallah, yeye anajua Qur'an na anadabbar katika ile upesi, anachukua dakika 20. Na kuna watu wanasoma katikati, qiraa mutawasita, anachukua nusu saa katika juzu, tunazungumzia si juzu moja. Na kuna watu wanasoma pole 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 pole, anachukua saa au dakika 45. Na kuna watu hajui kabisa kusoma. Yule hajui kabisa kusoma nitamwanzia yeye afanye nini? Alete Qur'an ya kalamu, awe anafatiliza na sheikh toka siku ya kwanza alif lam mim, na yeye anafuatilia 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 na anatizama, na lakini kaishika mashaf na sina ile Qur'an ya kalamu. Nitaleta mimi leo, nitasema leo nitaisoma hiyo juzu ya namba 1. Juzu namba 1 nitaiweka, nitamsikiliza yule sheikh huku na mimi na Qur'an yangu, na huku nafatiliza nafatiliza nafatiliza, na anasoma kama mimi sijui kabisa kusoma. Tamam. Sasa tunarudia katika wale watu wanajua kusoma. Nitamchukua yule mtu katikati, kisha wewe tizama wewe uko vipi. Yani hiyo mathal mimi nitachukua katika yule mtu katikati, wewe jipime, hal wewe yule anasoma haraka au yule anasoma pole pole, na utatizama wewe vipi unaifanya yani al-Quran. Mtu atataka, kuna watu mashaallah tabaraka rahman, jamani mimi nawajua mashaallah mashaallah, anakhtimu kila siku tatu, kila siku tatu. Utaniambia vipi anakhtimu kila siku tatu? Nitakwambia anasoma juzu 10, juzu 10 manake yeye anasoma kwa nusu saa, juzu moja kwa nusu saa, na inatakiwa nisome mimi juzu 10, manake nikisoma mimi juzu 10 nitakhtimu kila siku tatu. Kila siku tatu manake mimi nitatoa masaa matano. Lazima mimi nitoe masaa 5 katika time yangu niwe free. Yani yenyewe unaifahamu vipi? Lazima uitoe masaa katika time yako, masaa 24 wewe toa masaa. Muhimu hiyo ndo, kwa sababu ufikie vipi nitakhtimu. Taib, kuna mtu hawezi kukhtimu kila siku tatu. Mimi najua watu vizuri vizuri anakhtimu kila siku nne. Kila siku nne anakhtimu. Vipi anakhtimu kila siku nne? Anasoma juzu 7.5 kwa siku moja, maana yake itamchukua masaa 3.5 au masaa 4 kwa siku moja. Yeye kajitayarisha na katoa masaa haya 3.5 au 4 katika time yake 24. Hii yeye na Al-Quran, hamna mtu anamtafish, hamna watoto, hamna zahma, yeye na Quran. Na hii narudia, wewe jitizamie time yako. Taib, kuna mtu hawezi kukhtim kila siku 4, anataka kukhtim kila siku 5. Kila siku 5 المفروض nisome juzu 6 kila siku. Juzu 6 zitanichukua masaa 3. Kwa hiyo lazima nitoe katika time yangu masaa 24, masaa 3. Taib, mimi siwezi kukhtum masaa kila siku 5.
Nataka kukhtim kila wiki, yani siku 7, kila wiki siku 7 nitasoma juzu 4 kwa siku moja. Juzu 4 kwa siku moja manake itatakiwa masaa 2 kwa siku moja. Nitatoa mimi kwa time yangu masaa 2. Taib, kuna mwingine hawezi kukhtimu kwa siku 7, anataka kukhtimu kwa siku 10, manake atakhtimu mara 3 kwa mwezi. Mara 3 kwa mwezi manake yeye atatoa saa 1:30 kwa time yake ile masaa 24 atatoa saa 1:30. Hii atapata kila siku 10 atakhtimu. Tayib, hawezi mtu mwingine atakhtimu mara 2 fakat, anataka kukhtimu mara 2, kwa hiyo atafanya kila siku 15, kila siku 15 itakuwa saa 1 fakat. Kwa hiyo atasoma juzu 2 kwa siku moja. Tayib, kuna mtu hawezi kabisa kabisa, yeye yalla yalla ndo anaanza kushika na polepole au hajui kusoma kabisa, atakhtimu mara moja, na hiyo itachukuliwa juzu moja, na juzu moja kama itachukua nusu saa au saa, yeye atatizama au mwenyewe, lakini khasis time yake muhimu. Wewe takhtimu mara ngapi, lakini mimi ni khasis time hiyo moja. Namba 2, nataka kufahamisha kama usiweke target yako ni khtim siku ya 30, la, weke target yako ni khtim tarehe 28. Mimi nishakhtimu usiku ya tarehe 28, yani itakuwa lailat 29. Ikiwa lailat 29, kwa sababu siku ya pili nikikhtimu itakuwa usiku labda Eid, kwa hiyo mimi nataka Ramadhani na labda itakuwa Lailatul Qadr. Kwa hiyo naweka siku ya khitma yangu, yani nitaweka mimi time yangu siku 28 fi Ramadhan. Okay, hiyo. Kisha utaniambia طيب jamani, kuna watu inamjia haidh, inamjia vipi atafanya? Yeye afanye jadwali yake, kija time yake ya haidh atastop, na tunayo muhadhara ya hiyo insha Allah tutafanya. Lakini wewe jitahid, jitahid kuanzia Ramadhan, na Mungu atakuwa na wewe, na weka sidq nia. Masha Allah tabarakallah, salaf na sahaba walikuwa wanawacha kila kitu, alikuwa wanasomesha wana nini, wanawacha wao wana Quran, wanasema bilkad kunna nukallimuhum, yani yadubak alikuwa wanazungumza nao, hawazungumzi ila na watu kidogo, kwa sababu time yao yote inahesabika. Time yake anaiweka yote yeye na Quran. Jaribu mwaka huu uwe wewe na Quran, عشان Rabbil alamin yaj'al al-Quran al-azim rabi'a qulubina. Kisha masha Allah tabarakallah, kuna watu nawajua ananiambia Maryam, mimi nikikhtim khitma ya mwanzo nampa mamangu na babangu, hata wako hai au wanikufa, lakini nawapa. Khitma ya pili namwekea mume wangu na watoto wangu au ndugu zangu au wale mauti yangu. Muhimu wewe uwe unatafannan, wewe muoneshe Mungu vipi unajaribu uwe karibu naye. Siku ya khitma masha Allah tabarakallah, anachukua ud ya aghla ud kwake top, anaweka ile aghla ud siku hiyo anakhtimu, anasema leo nakhtimu Quran. Kama unaona kama hafla kubwa, party inakuwa ile siku ya khitma. Anafanya, anaweka mwenyewe udi yake, anakaa anasoma Quran mpaka anamaliza juzu amma, kisha anasoma dua. Dua usome udhallal ulie kwa Mungu na ujalie Mungu atukabalie na atujalie makbul. Subhanallah, utahisi tofauti wallahi alazim, لأن الملائكة wanapenda harufu nzuri daima, iweke utfanani مع Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu ana wal Quran, wajazakumullah khair. Na mtu yoyote kama mathalan hajafahamu hii au anataka kutafsiri zaidi au mwenyewe anataka kuniuliza vipi yeye ana kaweka target fulani anataka kuifanya na hawezi, lakini anataka nimsaidie mimi moyo wangu na ilmu yangu na chochote naweza kukusaidia nitakusaidia. Jazakumullah khair, lakini iwe Ramadhani ghair. ويا رب اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.